Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani mahali popote mlipo. Taarifa tulizo nazo leo ni nyingi na taarifa hizi tumezikusanya kuanzia tarehe 20, 21 na leo 22. Taarifa muhimu sana kuliko zote inayozungumzia mgogoro uliopo kati ya Iran na Amerika, ambapo Iran inaionya Marekani kwamba endapo itashiriki katika azma ya Israel ya kutaka kuishambulia Iran kwa madai ya kulipiza kisasi cha mashambulizi yaliyofanywa na Iran Oktoba 1, basi Iran inasema itayashambulia maslaha ya Marekani katika Mashariki ya Kati. Marekani ina maslaha mengi katika Mashariki ya Kati ikiwemo ya kiuchumi na ya kijeshi. Ina vituo vingi vya kijeshi katika eneo la Mashariki ya Kati, lakini vile vile ina ushawishi mkubwa sana wa kisiasa, lakini ni mmoja katika washiriki wa ngazi ya juu sana katika mauaji yanayofanyika katika eneo la Gaza kule Palestine. Sababu ya mgogoro huu ni nini? Israel ilishambulia ubalozi mdogo wa Iran kule Damascus, Syria na kuua watu takriban 10 wakiwemo washauri wa kijeshi wa Iran katika Syria. Iran ilikula kisasi na ikaijibu Israel kwa kuishambulia, na hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Iran kuishambulia Israel moja kwa moja. Mara ya pili, Israel ilishambulia kwa namna ambayo vyombo vya kiintelijensia vilivyogundua pale vilipomuua Ismail Hania alipokuwa ni mgeni kule Tehran katika sherehe za kusimikwa rais mpya baada ya kifo cha Rais Ibrahim Raisi. Basi sherehe yake ya kutawazwa huyu rais wa sasa ambaye ni Dr. Masoud Pezeshkian, Ismail Hania alikuwa ni mmoja wa wageni walioalikwa na hapo aliuliwa. Iran ikafanya utaratibu wa kusema kwamba italipiza kisasi kwa sababu mgeni yule ni wa Iran na amekuja kuuliwa katika ardhi yake, na hilo ni kosa kwa mujibu wa hati ya Umoja wa Mataifa. Lakini Marekani kwa siri ikawa inaendesha mikutano na Iran. Kama inavyojulikana, Iran haina mawasiliano ya moja kwa moja na Marekani, lakini kupitia kwa mawakala wao kwamba Iran ijizuie kuishambulia Israel wakati Marekani ikifanya juhudi ya kuzuia na kukomesha mauaji yanayoendelea kule Gaza. Na Iran ikatangaza kuwa iko tayari kuzuia mashambulio yale na kuyaacha kabisa endapo Israeli itasimamisha mauaji, mambo ambayo hayakuwa ni ya kweli, isipokuwa Marekani ilikuwa ikiidanganya. Kilichotokezea ni kwamba Iran ilifanya mashambulio makubwa zaidi kuliko iliyofanya hapo awali kwa Israel. Mpaka hapo hakuna nchi yoyote ambayo ilikuwa na haki ya kulipiza kisasi. Iran imeuliwa mtu katika ardhi yake, imelipiza kisasi, habari zimemalizika. Sasa Israel inasema inafanya utaratibu wa kuweza kulipiza kisasi. Iran inaona kwamba maelezo hayo ni maneno tu ya uongo ya uchokozi, kwa sababu haina kisasi ambacho inaweza ikakiita kuwa ni kisasi kitakachoupa uhalali utawala wa Tel Aviv kuishambulia Iran. Kwa hiyo Iran inasema kwamba endapo Israeli itashambulia Iran, basi wote watakaohusika katika mashambulizi hayo, ama nchi yoyote itatoa anga lake au bahari yake au utaratibu wowote ule utakaosaidia kutekelezeka kwa hilo shambulio, basi Iran itaifanya kuwa nchi hiyo ni shabaha, nayo itapigwa vile vile. Na endapo itashambulia ama maslaha ya Iran katika visima vyake vya mafuta au vinu vya nyuklia, basi Iran inasema itashambulia visima vya mafuta vyote katika Mashariki ya Kati ambavyo Marekani ina maslaha ndani yake. Kwa hiyo huu ni mgogoro mkubwa sana unakuja, na katika kauli ya mwisho ni ghaya ya kauli pale Iran inapoiambia Marekani kuwa inapaswa kufahamu ukweli kwamba yeyote anayepanda shari huvuna majuto. Hii ni kauli ya Irani kuiambia Marekani. Sasa hili ni jambo zito kubwa sana ambalo tumuombe Mungu sana lisije likatokezea, kwa sababu hii itakuwa ni vita ngumu sana. Nyuma ya Iran kuna Urusi, kuna China, kuna Korea Kaskazini, lakini ina washirika wake ambao ni hivi vikundi ambavyo vimeizunguka Israeli. Marekani washirika wake wanaoweza kuingia vitani pamoja nayo katika Mashariki ya Kati ni Israeli tu. Waarabu wote wamekusha kataa kwamba wao hawatohusika katika hivyo vita. Kwa hiyo hii ni moja ya habari kubwa ambayo tutakayoisoma hapa. Lakini habari ya pili ni hii inayosema kwamba Israeli imethibitisha kuangamizwa kwa baadhi ya makamanda wake Ikiwa ni hatua ya mara ya kwanza sana Israeli kutaja kuwa makamanda wake wameuawa, isipokuwa habari tulizokuwa tukizipata wakati wote ni kwamba makamanda wa Hizbullah wameuawa, viongozi wa Hamas wameuawa. Sasa hivi wameanza na wao kutoa taarifa, japokuwa kwa kuficha, angalau wanatoa taarifa kwamba kuna uawa pia upande wao. Lakini vile vile kuna Hizbullah imefanya mashambulizi makubwa sana dhidi ya vituo vya kijeshi vya utawala wa Kizayuni. Jeshi la Israel limethibitisha kuangamizwa kwa kamanda wake wa kikosi cha 401 cha jeshi lake aliyeuawa katika mapambano makali baina ya majeshi vamizi ya Izayuni na wapiganaji wa ukombozi wa Palestina Hamas kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa jeshi la Israel, Ehsani Daksa aliuliwa baada ya kifaru chake kupigwa na mabomu katika mji wa Jabalia katika ukanda wa Gaza siku ya Jumapili, Oktoba 20, 2024. Vyombo vya habari vya Israeli vimeeleza kuwa Daksa ni mmoja wa makamanda na maafisa wakuu waliouawa pamoja na wanajeshi kadhaa wa Kizayuni katika mapigano ya Gaza. Alikuwa anatoka katika mji wa Druze, eneo la Daliat al-Karmel, na akachukua uongozi wa brigedi ya 401 mwezi Juni mwaka huu. Vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni vya Israel pia vimeripoti kuwa makamanda wa kikosi cha 162 na wa kikosi cha 52 cha jeshi la Israel walinaswa katika shambulio kubwa la kuvizia huko Jabalia. Ripoti za awali zinaonyesha kuwa wanajeshi kadhaa wa Kizayuni wameangamizwa katika operesheni hiyo. Ni nadra sana Israel kutoa taarifa kama hizi, na inapolazimika kutolewa taarifa hizo haionyeshi kiwango cha kipigo na maafa yaliyowakuta. Katika hatua nyingine, afisa wa ngazi za juu wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas amesema mkawama dhidi ya Israel uliongozwa na aliyekuwa mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati hiyo Shahidi Yahya Sinwar hatimaye yatapelekea kuangamizwa na kutoweka kabisa utawala wa Kizayuni. Khalid Mashal, kiongozi wa kisiasa wa kundi hilo wa nchi za nje, aliyasema hayo mjini Istanbul, Uturuki, wakati wa hafla ya maombolezo iliyofanyika kwa heshima ya Shahidi Sinwar ambaye hivi karibuni aliuawa kigaidi na utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza. Amesisitiza kuwa Sinwar alianzisha dhoruba ya kimbunga dhidi ya utawala wa Kizayuni na kuadhibu kwa tetemeko kubwa la ardhi ambalo litapelekea kuangamia kwa utawala huo. Wakati huo huo, harakati ya mukawama ya Hizbullah ya Lebanon imefanya shambulizi kali la makombora dhidi ya kambi ya kijasusi ya kijeshi ya utawala dhalim uliobuniwa mwaka 1948 wa Israel katika viungo vya mji wa Tel Aviv katika ardhi ya Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Israel. Katika taarifa yake iliyotolewa mnamo siku ya Jumatatu Oktoba 21, 2024, Hizbullah imesema imetekeleza shambulio hilo kali la kulipiza kisasi katika kambi ya Glilot ya utawala wa Kizayuni ambayo ni kitengo cha ujasusi cha kijeshi nambari 8200 cha Israel. Taarifa hiyo imesema imefanya operesheni hiyo kwa ajili ya kuunga mkono watu wetu shupavu wa Palestina katika ukanda wa Gaza na kuwalinda watu wa Lebanon. Shambulio hilo limekuja katika mfululizo wa operesheni za Khaibar za kujibu uchokozi na mauaji ya kinyama yanayofanywa na adui wa Kizayuni dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza huko Lebanon. Utawala katili wa khabithi wa Israel uliotapakaa damu za watu wasio na hatia umekuwa ukizidisha mashambulizi yake siku baada ya siku dhidi ya Lebanon na Gaza kuanzia mwezi Oktoba mwaka jana 2023, jambo lililosababisha Hizbullah kuanza kujibu na kuvurumisha mamia ya makombora dhidi ya maeneo nyeti yaliyoko katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na kuwalenga wanajeshi wa Israel wanaojaribu kusonga mbele katika maeneo ya kusini mwa Lebanon. Kwingineko, taarifa kutoka Tehran zinasema wakati Israel ikiwa katika hekaheka ya kuzidisha ukatili wake kwa kushambulia makazi ya raia Lebanon na Gaza, waziri wa mambo ya nje wa Iran amesema kuwa Marekani inapaswa kubeba dhima ya shambulio lolote tarajiwa la Israel ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Katika ujumbe aliotuma kwenye mtandao wa kijamii, Sayyid Abbas Araghchi ameeleza bayana kwamba upande au mtu yoyote mwenye ufahamu wa jinsi au lini Israeli itashambulia Iran anapaswa kuwajibika na kubeba dhima ya taasira hasi ya shambulio hilo. Akiashiria matamshi ya hivi karibuni ya rais wa Marekani Joe Biden aliyesema kwamba alikuwa na wazo bora la jinsi na lini Israeli itaishambulia Iran, Araghchi amesisitiza kuwa yeyote atakayeunga mkono shambulio la Israel dhidi ya Iran awe tayari kuwajibikia jinai hiyo.
Baada ya shambulio la makombora la operesheni ya Ahadi ya Kweli namba 2 lililofanywa na Iran kujibu jinai kubwa kama vile mauaji ya Ismail Hania mjini Tehran, viongozi wapenda shari wa utawala haramu wa Israel wameahidi kuishambulia tena Iran eti kujibu operesheni ya kweli ya Ahadi ya Kweli namba 2 ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Katika hali ambayo Marekani inadai kuwa inajaribu kuzuia vita Mashariki ya Kati, lakini maneno hayo ni kinyume cha ukweli kwa kuwa ni Marekani ndiye anayetoa fedha na silaha kwa utawala wa Kizayuni zinazotumika kufanya mauaji ya kimbari huko Gaza na Lebanon, na jambo hilo si kutaka amani, bali ni hatua ya makusudi katika kuchochea moto wa vita katika Asia ya Magharibi. Maafisa wa Marekani wanaunga mkono waziwazi vitendo vya kigaidi vya Israel, na hii ina maana ya kumtia moyo mhalifu mzayuni kuendelea na jinai zake. Kwa hakika Israeli inatumia silaha za Marekani na itatumia silaha za Marekani katika shambulio lolote tarajiwa dhidi ya Iran. Aidha, Tel Aviv ambayo hivi sasa iko katika hofu kubwa ya jibu la Iran imeomba kwa Marekani kutumiwa mfumo wa THAAD dhidi ya makombora ya Iran, mtambo huo kutoka Marekani, ili kama unavyodai uweze kukabiliana na mashambulio ya makombora yanayotoka katika nchi ya Iran. Katika hali ambayo Marekani ni mdhamini wa silaha zinazohitajika kwa utawala wa Kizayuni kwa ajili ya mashambulizi makubwa dhidi ya watu wa Lebanoni na Gaza, imetoa wito kwa njia ya unafiki kupunguza mivutano na kuanzisha amani katika eneo hilo. Kwa upande mmoja, Washington inadai kuunga mkono usitishaji vita vya Gaza, na kwa upande mwingine inatoa silaha na zana za kivita zinazohitajika na utawala wa Kizayuni kwa ajili ya kuishambulia Lebanon. Na kwa kutumia silaha hizo, Israeli imeshamuua tayari shahidi katibu mkuu wa Hizbullah Said Hassan Nasrullah, makamanda na maafisa wengi wa harakati ya Hizbullah ya Lebanon, na hivi karibuni kabisa imemuua Yahya Sinwar, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas. Na mara tu baada ya kifo chake, Marekani ilikuwa nchi ya kwanza kutoa tamko la kufurahia kifo chake na kudai eti kifo chake kiwasukume watu wa Gaza kupatana na Israel kwa ajili ya kufikia mpango wa amani. Hivi kwa msimamo wa kinafiki kama huu, kauli za Marekani za kupigia upatu uadilifu, haki za binadamu na amani, ni lipi linaloweza kudhaniwa kuwa ni kweli katika mawili hayo? Pale Marekani inapopeleka silaha Israel na wakati huo huo inazungumzia swala la kupata amani, ni lipi lililo la kweli kati ya amani na vita vinavyoendelea? Marekani inahitaji jambo gani liendelee katika mawili hayo? Katika kipindi inadai kuwa inataka amani, lakini kipindi hicho hicho inagawa silaha ili kuendeleza mauaji. Suala muhimu katika muktadha huu ni onyo la wazi na la moja kwa moja la waziri wa mambo ya nje wa Iran dhidi ya Marekani kuhusu kushirikiana na Israel katika chokochoko za kijeshi dhidi ya Iran na matokeo yake kwa Marekani katika ngazi za kieneo. Iran imetangaza mara nyingi kwamba iwapo Marekani itashirikiana na utawala wa Kizayuni dhidi ya Iran, kambi ya suhula za kijeshi za Marekani na zana za kijeshi katika eneo hili zitakuwa shabaha halali kwa mashambulizi ya Iran dhidi ya shabaha hizo za Marekani. Iwapo serikali ya Biden ina dhana potofu kwamba inaweza kuwa muungaji mkono wa moja kwa moja wa hujuma za utawala wa Kizayuni dhidi ya nchi muhimili wa mukawama ikiwemo Iran, lakini isibebe gharama ya hilo, basi ipo katika makosa kabisa. Iran imeonya wazi wazi Washington kwamba inapaswa kufahamu ukweli kwamba yeyote anayepanda shari huvuna majuto. Iran imetangaza mara kwa mara kwamba ina uwezo wa kutosha kufanya mashambulizi makali yaliyoenea dhidi ya vikosi vya Marekani na mitambo na zana za kijeshi katika eneo la Mashariki ya Kati. Hili ni suala ambalo hata vyombo vya habari vya Marekani vinalikiri. Tovuti ya National Interest iliandika katika ripoti yake hivi karibuni kwamba matukio ya hivi majuzi yanaonyesha kuwa Iran ina uwezo wa kusababishia uharibifu mkubwa kwa manuari za kijeshi za Marekani na kuweka historia kwa hatua iliyofikia katika kuishambulia Israel. Katika kuendeleza operesheni zake za kuzuia hujuma, Hizbullah ya Lebanoni imefanya mashambulio makali ya makombora na mizinga yaliyolenga ngome za Wazayuni kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Kulingana na shirika la habari la IRNA, harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Lebanon imetangaza katika taarifa kuwa vikosi vya Hizbullah vimevilenga kitongoji vya Rosh Bina kilichoko kusini mashariki mwa mji wa Safad kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu, mashambulizi makali ya makombora na mizinga. Hizbullah imeendelea kueleza katika taarifa hiyo kwamba imelenga pia wanajeshi wa Kizayuni karibu na lilipo ingilio la Shabaa.
Katika kitongoji cha Almanara, Kiryat Ata iliyoko mashariki mwa Haifa pia ni miongoni mwa maeneo ambayo yamelengwa kwa mashambulizi ya makombora ya Hizbullah. Wimbi hili la mashambulizi ya makombora ya Hizbullah linatokea baada ya kufanikiwa shambulio la ndege zisizo na rubani za harakati hiyo zilizolenga nyumba anayoishi ndani yake waziri mkuu wa utawala haramu wa Israel Benjamin Netanyahu. Mashambulio ya Hizbullah ya Lebanon yanayofanywa kwa ajili ya kuunga mkono mkawama wa ukanda wa Gaza na kujibu mashambulio ya utawala ghasibu wa Kizayuni dhidi ya raia wa kusini mwa Lebanon yamekuwa jinamizi kwa walowezi wa Kizayuni ambao kwa miezi kadhaa sasa wamekuwa wakikimbia mafichoni kutoka maeneo ya kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Taarifa kutoka ukanda wa Gaza zinasema kuwa takriban Wapalestina 85 wameuawa baada ya mashambulizi ya anga ya Israel kwenye mji wa Beit Lahia ulioko kaskazini mwa Gaza, kama ilivyoripotiwa na shirika la ulinzi la taifa la Gaza. Wakazi wa Maghazi, ukanda wa Gaza, baada ya shambulio la anga la Israel. Baadhi ya Wafalestina wanaonekana katika picha wakiendelea na shughuli za uokoaji baada ya mashambulizi ya Israeli huko Gaza. Afisi ya habari ya mamlaka katika ukanda wa Gaza iliyo chini ya Hamas imethibitisha vifo hivyo, ikiongeza kuwa miongoni mwao wanawake na watoto, huku watu wengine wakiwa bado wamekwama chini ya vifusi vya majengo yaliyobomoka. Israeli inasema kuwa kwa kuwaua wananchi hao ililenga kundi la Hamas. Taarifa zaidi zinasema katika kipindi cha wiki mbili kinachoishia siku ya Jumapili Oktoba 20, 2024, zaidi ya Wafalestina wakiwemo watoto, kina mama, wazee wapatao 400 wameuawa shahidi huko Gaza kutokana na mashambulizi holela yenye lengo la kuangamiza Wapalestina wote wa Gaza ili eneo hilo kama mengine ya Palestina yageuzwe jina na kuitwa Israel. Wakati huo huo, shirika la habari la Lebanoni linasema kuwa Israeli imefanya mashambulizi dhidi ya vijiji na miji 50 kusini mwa Lebanon, ikiwemo jiji la Nabatia ambalo limekumbwa na mashambulizi makali na waokoaji bado wanatafuta watu waliofukiwa na vifusi. Israeli inasema imefanya mashambulizi dhidi ya makao makuu ya ujasusi wa kiwanda cha silaha cha Hizbullah mjini Beirut. Ripota maalumu wa Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya haki za binadamu katika maeneo ya Palestina yanayokaliwa kwa mabavu ametaja mauaji ya kimbari yanayoendelea kufanywa na Israeli katika ukanda wa Gaza kuwa ni aibu ya pamoja ya karne, huku jamii ya kimataifa ikishindwa kulinda haki za wananchi wa Palestina. Francesca Albanese ameeleza hayo katika ujumbe wake aliotuma katika mtandao wa kijamii wa X, ikiwa umepita zaidi ya mwaka mmoja wa mauaji ya kimbari ya Israeli dhidi ya wakazi wa Gaza ambayo yameua maelfu ya watu wasio na hatia na kusababisha karibu jamii nzima ya ukanda huo ulio chini ya mzingiro kuwa wakimbizi. Huko Gaza, aibu ya pamoja ya karne hii inaendelea bila kusitishwa, kinyume na kila kanuni za maadili ya sheria zote za kimataifa, amesema ripota maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya haki ya binadamu katika maeneo ya Palestina yanayokaliwa kimabavu. Amesema Wapalestina wamechoshwa na mashambulizi ya mara kwa mara dhidi yao na kwamba mauaji ya kiholela, kuhamishwa watu wengi kwa mabavu na vitendo vingine viovu vya unyanyasaji ambavyo vinatekelezwa na wanajeshi wa utawala haramu na vamizi dhidi ya raia katika ukanda wa Gaza, yote hayo ni ushuhuda wa aibu mkabala wa kimya cha kushindwa kuchukua hatua jamii ya kimataifa ili kulinda haki za msingi za binadamu na hasa wa Palestina. Utawala ghasibu wa Tel Aviv hadi sasa umewaua shahidi wa Palestina wasiopungua 42,603, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, na kujeruhi wengine 99,795. Takwimu hizi ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza. Haya ndiyo tuliyoyakusanya katika siku tatu hizi ambayo yanaeleza kwa muhtasari. Kwanza ni onyo la Iran kwa Marekani, na pili ni vifo vya makamanda wa Israel ambao miaka mingi na siku nyingi hatukuwa tukipata taarifa kutokana na Israeli kuwa wanajeshi wake au viongozi wao wa kijeshi wameuliwa. Lakini la tatu ni kombora lililopigwa nyumba ya Netanyahu vimewatia kiwewe vyombo vya usalama vya Israeli kuona kwamba teknolojia ya Hizbullah imekuwa ni kubwa mno kwa kiwango kwamba inaweza kupenya mifumo ya ulinzi ya Israeli na kuingia hadi nyumbani kwa Waziri Mkuu Netanyahu, na ambaye analazimika kujificha kwa Kutokana na yeye vile vile kuogopa kuwa inawezekana akafa. Jambo la kushangaza kuona Netanyahu anakimbia nyumba yake kwamba anaogopa kufa katika kipindi ambacho anaua maelfu kwa maelfu ya watu, na huku na yeye akilalamika kwamba makombora yale yalikusudia kumuua. Kadhalika Iran imeonyesha katika taarifa hii kwamba Marekani inaonyesha unafiki wa hali ya juu sana, ile hali ya kujifanya kuwa Marekani inataka amani, inataka vita visimame baina ya Lubnan na Israel na vita vya Gaza visimame vile vile, lakini wakati huo huo inagawa silaha na kuisapoti Israel kuendelea kuua watu kwa kuwapa silaha na fedha. Jambo hili linaonyesha kwamba Marekani si nchi ambayo watu wanapaswa kusikia wanachokisema, kwa sababu wanasema jambo moja na wanafanya jambo jingine. Ni ndumi la kuwili Marekani. Kwa hiyo hayo ndio yanaendelea huko, lakini kubwa zaidi kuliko yote ni kwamba haya tunayozungumza hapa ni mambo ya hatari kubwa sana. Endapo Marekani na Iran watapigana, wataanza kushambuliana moja kwa moja, hii itakuwa ni vita kubwa mno kupata kutokea duniani, kwa sababu Irani ni nchi yenye nguvu nyingi sana za kijeshi na inasema kwamba inao uwezo wa kuipiga hata Marekani yenyewe. Irani inasema inazo silaha zenye nguvu zaidi kuliko za nyuklia, inazo silaha ambazo zinaweza kutembea kilomita 16,000 kwa muda wa saa moja. Kwa ina maana kwamba kutoka Tehran wanaweza wakapiga mpaka New York. Hasa hii ni vita ambayo itaufanya ulimwengu ubadilike katika mlingano wa pawa za kijeshi duniani. Kubwa zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie kwamba viongozi hawa wa dunia wakubaliane katika vikao vyao, waweze kutafuta njia ya kidiplomasia, njia ya kibinadamu kuweza kufupisha umwagikaji damu huu ambao umechupa mipaka. Israeli imeua watu katika historia ambayo haijapata kupatikana katika kizazi hiki tulichopo. Tumuombe Mwenyezi Mungu ipatikane sulhu iweze kuhakikisha kwamba lazima vita hivi vinaondoka, na vita hivi vinakwisha kwa sharti moja tu, ni kwamba ni lazima Israeli ikubali kuacha ardhi ya Falastini, taifa la Falastini liundwe. Hiyo ndio njia pekee ya kumaliza vita hii. Lakini Israel haiwezi kuwa katika amani siku yoyote na wakati wowote, katika kipindi ambacho imeshaua Wafalastini karibu nusu nzima ya Wapalestina. Katika kila nyumba ya Mpalestina kuna msiba, kuna kilio ndani yake, mtu kafa. Hawa watu wako tayari kufa wote ili wapate haki yao. Kwa nini ulimwengu uendelee kuwalea watu ambao wanafanya dunia kuwa si mahali salama kwa ajili ya kuishi binadamu? Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu ajalie yapatikane suluhu, na vile vile tusisahau dua tunazokumbushana kila mara kuzisoma, ikiwemo Suratul Fil ambayo ni sura muhimu sana katika vita, ili Mwenyezi Mungu awavunje nguvu hawa ambao wanawapa nguvu Mayahudi, na Mayahudi wenyewe na wao wenyewe waanze kupata matatizo, ili waone kwamba hakuna suluhu ila kuacha vita. Njia nyepesi na ya hakika zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo za watu hawa wenye mioyo migumu na ambao wanakuwa na hamu ya kuona damu ya mtu, na anapokuwa amekosa kuiona ile damu anakuwa hapati usingizi. Watu namna kama hawa ni hatari katika dunia. Tunakumbusha kwamba tuendelee na dua zetu kama kawaida. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah.